Akaja Horace Kolemba nakumbuka, akaja Lawrence Gama, baada ya Gama nakumbuka akaja Philip Mangula, baadaye akaja Yusuf Makamba, baadaye akaja Wilson Msome yule mzee wa Kiingereza kingi, akaja Abdurrahman Kinana, baada ya Kinana akaja Dr. Bashiru Kakurwa, kutoka Bashiru akaja Dinal Chongole, baada ya Chongole akaja Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye tunaye mpaka sasa anaendelea. Hiyo ndo mwenyekiti wa secretariat, kwa maana makatibu wakuu wa chama kwa muda wote.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Katibu wa idara ya uenezi, itikadi na mafunzo, Mbeto Hamisi Mbeto amesema Chama cha Mapinduzi CCM kimezaliwa Zanzibar na sio Dodoma, na katibu wake wa kwanza spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa. Mbeto ameyasema hayo alipokuwa akizungumzia maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Amesema mwenyekiti wa kwanza wa chama ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya viongozi wengine kushika wadhifa huo.
Kama unavyojua kwamba CCM ni chama kilichotokana na vyama viwili vya ukombozi, kwa maana chama cha ASP ambacho kilichoasisiwa mwaka 1957 na chama cha TANU ambacho kilichoasisiwa mwaka 1954. CCM imezaliwa kupitia vyama hivyo, na hivi ni vyama vya ukombozi. Sitaki kutoa historia, labda tuanzie hapo hapo. Unakumbuka wakati tunamtafuta rais wa Tanzania baada ya 64 muungano, awamu ya pili ya Mwalimu Nyerere, baada ya kuchaguliwa, na ilikuwa baada ya uchaguzi kumtafuta rais wa Jamhuri ya Muungano, tunakutana wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU na wajumbe wa mkutano mkuu wa Afro Shirazi, tunamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Basi nakumbuka baada ya uteuzi ule Mwalimu Nyerere alitoa hotuba moja nzuri sana, akasema imefika wakati na ni vyema Tanzania tukawa na chama kimoja chenye nguvu kitachoweza kutimiza matakwa na matarajio ya Watanzania, chama ambacho kitachoweza kuzisimamia serikali zake zote mbili. Nakumbuka baada ya hotuba ile Mwalimu ya shukrani, mchakato ukaanza kwa vyama vyetu, kukaa na kamati ambazo zikiongozwa na kina Mzee Thabit Kombo, na kule kulikuwa na kamati ambayo inaongozwa na Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, kupita kwenye matawi ya TANU na matawi ya Afro Shirazi ili kulifanyia mchakato wazo ambalo lililotolewa na mgombea wa urais wa Tanzania. Mfumo kipindi kile tulikuwa na mfumo wa chama kimoja, ukipitishwa na chama ambacho ndio unakuwa candidate, na kwa kuwa tulikuwa tuna vyama viwili tunamtafuta yani candidate wa Tanzania, kwa maana huwa lazima tunakuwa na mkutano mkuu wa TANU na Afro Shirazi tunakutana pamoja. Basi ilipofika tarehe 21 Januari, tarehe 21 Januari mwaka 1977 pale Dar es Salaam ukaitishwa mkutano mkubwa wa TANU, mkutano mkuu wa TANU na Afro Shirazi. Wakakaa pale. Moja ya ajenda ukaazimia kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa pili, sasa ule ulikuwa Januari tarehe 21, kizaliwe chama kipya ambacho kitachokuwa chama kitachoitwa Chama cha Mapinduzi. Basi baada ya mkutano ule wa pamoja wa baina ya wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU na wajumbe wa mkutano mkuu wa Afro Shirazi ulikuwa tarehe 21 Januari mwaka 1977, ukatoka na azimio hilo nilokuambia kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa pili kizaliwe chama kipya nacho kitachoitwa Chama cha Mapinduzi. Basi baada mwezi mmoja baadaye ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili katika uwanja wa Amani, sasa ikazaliwa hiyo CCM ambayo sasa imetimiza miaka 48 ambayo wewe unataka tuizungumze. Lakini kwa lazima tuangalie jinsi tulipotoka. Tofauti ya CCM na vyama vingine ni vyama ambavyo vilivyoundwa baada ya uhuru. CCM imetokana na vyama vilivyopigania Uhuru wa nchi zetu zote mbili. Basi ilipofika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 kwenye uwanja wa Amani, na hapa napenda kufahamu kwamba na Watanzania wafahamu kwamba CCM haikuzaliwa Dodoma wala haikuzaliwa Dar es Salaam wala haikuzaliwa Mwanza. CCM ilizaliwa kwenye uwanja wa Amani pale kisiwani Unguja ama Zanzibar. Tukawa na makamu mwenyekiti wa chama hayati Aboud Jumbe Mwinyi, lakini tukawa na secretariat ya chama. Tukawa na secretariat, nakumbuka katibu mkuu wa mwanzo wa Chama cha Mapinduzi alikuwa Pius Msekwa. Nadhani Pius Msekwa alikuwa kuanzia mwaka 1977 mpaka mwaka 1982. Baadaye akaja kina Mzee Rashid Kawawa.
Mbeto amesema CCM katika miaka 48 imeendelea kuaminiwa na wananchi kutokana na kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa pamoja na kuweka misingi ya kiuchumi.
Miaka hiyo yote tumepata mafanikio makubwa. Fanikio kubwa la kwanza kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuhakikisha Tanzania ina amani na utulivu, ambalo ni jambo kubwa sana. Inawapa nafasi Watanzania kufanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi, za kijamii pamoja na shughuli zao nyingine. Kwa maana hiyo CCM imehakikisha kwamba inazisimamia serikali zake zote mbili kuhakikisha inadumisha amani na utulivu. Lakini cha pili, CCM imeendelea kuaminiwa na Watanzania. Unakumbuka ndugu mwandishi kwamba tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi 95 kurudi kwenye mfumo wa vyama vingi, bado Watanzania wameendelea kuiamini CCM. Kwa maana hiyo bado CCM inajivunia sana miaka 48 kwamba imeendelea kuaminiwa na Watanzania na kuichagua. Na mfano ambao usiopingika wala kukatalika, juzi ndugu mwandishi unashuhudia, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, CCM tumeshinda zaidi ya asilimia 99. Kwa maana hiyo unaona picha wazi kwamba Watanzania bado wanaiamini CCM.
Pia Mbeto amesema Chama cha Mapinduzi kinaheshimu misingi ya demokrasia katika kubadilishana nafasi za uongozi kwa sababu hakuna kiongozi wa kudumu katika chama tangu kuanzishwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992.
Lakini CCM imeendelea kuheshimu misingi ya demokrasia. Bado tangu kilipoanzishwa mpaka leo CCM tuna utaratibu wa kubadilishana uongozi kila baada ya miaka mitano. Miaka mitano iliyopita mimi sikuwa katibu mwenezi hapa. Hii inaonyesha picha wazi. Miaka mitano iliyopita Samia hakuwa mwenyekiti wa chama wala Mwinyi hakuwa makamu mwenyekiti. Kwa maana hiyo demokrasia kubwa ilikuwemo ndani ya CCM. Ndio maana kinakuwa ni kimbilio na ndio kivutio kikubwa cha CCM ambacho Watanzania wanaamini kwamba ndani ya CCM kama una sifa, umekidhi vigezo, unaweza kuwa kiongozi. Hakuna uongozi wa kurithi ndani ya CCM wala kiongozi wa maisha. Tunakupa kipindi fulani, ukimaliza anakuja mwingine. Ndio maana nikakwambia Mwalimu Nyerere baada ya kustaafu rais mwaka 85 akabaki kuwa na mwenyekiti wa chama. Lakini alipofika 90 tunakwenda kwenye mabadiliko ya katiba kuelekea 92 kuruhusu mfumo wa vyama vingi, Mwalimu akaikabidhi kofia ya pili kwa Mzee Mwinyi, na tumeendelea kuwa na utaratibu wa kubadilishana nafasi kwenye CCM kuanzia nafasi ya juu ya mwenyekiti mpaka nafasi ya shina kabisa kwa balozi wetu. Kwa maana hiyo tunajivunia CCM kuendelea na kustiki na misingi ya demokrasia ndani ya chama chetu.
Maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa CCM yanafanyika kitaifa makao makuu ya chama na serikali jijini Dodoma, huku mjadala mkubwa ukijitokeza kwa wananchi kuhusu uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.